Ninayo furaha kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Awamu ya Sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amethibitisha kwamba atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo muhimu.
Ni kuelekea kilele cha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Hapa ni ndani ya jiji la Arusha. Awali ya yote ni salamu mbalimbali kutoka kwa watu waliohudhuria kongamano hili.
Ni wakati ambao kila mmoja anatakiwa atambue kwamba tunapaswa kubadilika. Uandishi wa mwaka 1980 umepitwa na wakati na sasa tuko mwaka 2022 ambako tunatakiwa tuandike kwa ajili ya mabadiliko.
Since 1991, the information landscape has undergone tremendous changes, especially with the advent of the internet and social media. While these technologies allow us to access more and diverse news than ever before.
Kwa leo ni mojawapo ya mikutano ambayo ni ya kihistoria, na katika historia hiyo mkutano huu unaendelea kuandika ukurasa mwingine wa namna ambavyo vyombo vya habari vinaendelea kuhudumia jamii, lakini pia kuchagiza uhuru wa vyombo vya habari duniani.
Nape Nnauye ni waziri wa habari, na hapa anatoa msisitizo kwa wanahabari na familia ya wanahabari kuhakikisha kwa kutumia kalamu na kamera zao pamoja na taaluma yao wanahakikisha rasilimali zilizopo katika bara la Afrika zinatumika kwa maendeleo ya bara la Afrika na maeneo yote ambayo yanalizunguka bara la Afrika.
Bara letu la Afrika lina rasilimali nyingi za kutosha. Maeneo mengi rasilimali hizi zimegeuka kuwa laana ya watu kumalizana, ya nchi kutotulia. Ni wajibu wa sekta ya habari kulisaidia bara la Afrika, rasilimali zetu zigeuke kuwa baraka kwa watu wetu. Tuone matokeo ya baraka ya rasilimali kwenye nchi yetu. Inauma.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.